وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Aliposema Mtume alayhi salatu wassalam siku moja kwamba mtu ambaye ana kibri hatoingia peponi, baadhi ya watu walikuwa pale hawakumuelewa Mtume alayhi salatu wassalam, wakadhani kiburi ni mtu kupenda usafi wake na kupenda mavazi yake mazuri na kupenda kupanda kipando kizuri. Wakamuuliza Rasulullah, rajulun yuhibbu an yakuna thawbuhu jamilan wa na'luhu jamilan, mtu anapenda nguo zake anazovaa ziwe safi na viatu anavyovaa viwe safi na ngamia anayempanda au farasi msafi, hii nayo itakuwa ni katika kibri. Mtume akasema la, inna Allaha jamil wa yuhibbu aljamal, na anapenda usafi. Kwa hivyo msidhani kwamba mtu kupenda kuwa unakaa fasi safi, unavaa nguo safi, kwamba hiyo ni kiburi. Hiyo ndio analopenda Allah, kwa kuwa Allah ni mzuri na anapenda uzuri. Watu msafishe mavazi yenu, msafishe sehemu mnazokaa, mnasafishe mazingira pawe pasafi, kwa kuwa inna Allaha jamilun wa yuhibbu aljamal, Allah ni msafi, anapenda uzuri pia. Alkibru bataru lhaq wa ghamtu nnas. Ama kiburi ninachokusudia sio usafi anaoupenda mtu, bali ni mtu kukaidikia haki. Anaambiwa hii ni haki, anaikaidikia. Hii ndio kweli, unakaidika, hiyo ndio kiburi, na kuwanyanyasa na kuwadharau watu, hiyo ndio kiburi. Kwa hivyo hapa Mtume akaonyesha kwamba kupenda usafi ni katika Uislamu. Kupenda kuwa na usafi ni katika Uislamu, na usafi ni kwenye mavazi ya mtu, kwenye mwili wa mtu, mavazi ya mtu na mazingira ya mtu anayokaa. Mtu awe msafi kwenye mwili wake, sawa, msafi kwenye mavazi yake, msafi mazingira yake anayokaa, pawe pasafi.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.